Lakini tukisalia huko Tanzania ni kwamba polisi nchini humo wamethibitisha kuwa watu 45 walifariki dunia huku wengine 37 wakijeruhiwa katika mkanyagano uliotokea jijini Dar es Salaam wakati wananchi walipojitokeza kuuaga mwili wa aliyekuwa Rais John Magufuli.
Na jina lake ndio limetumwa hapo,
Polisi wamekuwa wakishinikizwa na umma kuthibitisha tukio hili. Kamanda wa polisi wa Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ndiye aliyetoa taarifa hii wiki moja baada ya mkanyagano kutokea. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com. Lakini tukisalia huko Tanzania ni kwamba polisi nchini humo wamethibitisha kuwa watu 45 walifariki dunia huku wengine 37 wakijeruhiwa katika mkanyagano uliotokea jijini Dar es Salaam wakati wananchi walipojitokeza kuuaga mwili wa aliyekuwa Rais John Magufuli.
na jina lake ndio limetumwa hapo.
Polisi wamekuwa wakishinikizwa na umma kuthibitisha tukio hili. Kamanda wa polisi wa Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ndiye aliyetoa taarifa hii wiki moja baada ya mkanyagano kutokea. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com.
Ukweli ni kwamba Samia pamoja na kwamba amezingatia pia taaluma aliyonayo Dr. Philip Mpango, ni ukweli ni kwamba bado ni mtendaji mzuri katika serikali. Ukiangalia katika awamu ambayo Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa rais wa Tanzania, Dr. Philip Mpango ndiye ambaye alikuwa akitekeleza akiwa alikuwa waziri wa fedha. Katika mantiki hiyo unaweza kuona kwamba katika Tanzania kuweza kufikia uchumi wa kati, maana yake ni kwamba kulikuwa na mkono wa Dr. Philip Mpango.
Amesema Dr. Philip Mpango kwamba suala la matumizi mabaya ya fedha za umma yeye siyo mpole. Kwani tatizo hili liko kwa kiasi gani?
Tatizo hili.